Naam.
Vipi kuhusu kazi aliyoagiza mkuu?
Kazi imeenda vizuri, nafikiri baada ya muda mchache mkuu atafurahi, nitatoa majibu mazuri.
Sawa, ila muda umeenda, unachelewa kuleta majibu kwa wakati. Kama anagoma kumtoa mwanawe, basi tumtoe yeye.
Sawa, haina shida, nitajitahidi, nitakapofikia basi nitawapa taarifa, ila naamini kabisa nitafanikisha hili swala mapema kabisa.
Kama hataki kumtoa mwanawe, basi atolewe yeye.
Sawa, hilo ni swala zuri sana hilo. Kama mtu ameamua kuwa tofauti na sisi, basi lazima afe yeye au amtoe mwanawe.
Sawa, nitalifikisha swala hilo kwa mkuu.
Sawa, jitahidi sana.
Haya, sawa.
Hivi mjomba. Sasa mjomba, masaa 4 tunaosha vyombo mjomba. Vipi? Mbona kwa sawa kakuagiza mama yako, mbona kwa mvivu mvivu mjomba?
Kaniagiza mama.
Shule kwenda shida. Vyombo kuosha au kufanya kazi nyingine shida mjomba. Yaani sasa hivi nafikiri masaa 2 sasa bado unaosha vyombo.
Ah, sufuria lina meusi tumechemshia maji ya kunywa.
Sawa, sufuria mjomba. Ila mjomba wewe ushaanza kuwa mvivu mvivu sasa hivi. Unasikia mjomba?
Ah, mm.
Jitahidi sana bwana. Haya maisha ukiwa mvivu mjomba huwezi kutoboa.
Ah, ah, eh,
Sawa? Yaani kama upendi shule, alafu unakuwa mvivu mvivu huwezi kutoboa mjomba. Unajua mjomba asiyefanya kazi na hasira.
eh,
Mjomba jitahidi bwana mjomba, haya maisha sawa mjomba?
ndiyo najua.
Sawa mjomba, kuna chupa yangu nimesahau ndani hivi kama nyeusi nyeusi fulani hivi. Hujanionea mjomba?
Nimeiona hivyo pale kwenye kitandani pale kwenye shuka.
Uliona eh?
Eh, imekaa pale.
Basi naomba kaniletee, naomba kanichukulie.
Ah, mjomba.
Sawa mjomba, fanya haraka mjomba.
Nisubirie basi.
Sawa. Itakuwa ndio hiyo mjomba.
Eh, ndio hii ilikuwa kitandani.
Asante mjomba.
Eh.
Ah, naenda hivi mara moja. Tunaona baadaye basi mjomba.
Ah, mimi namaliza kuosha vyombo.
Mjomba vipi?
Poa mjomba. Mjomba, si umetoka sasa hivi tu hapa?
Ah, mjomba. Mimi si ndio kwanza nakuja mjomba sasa hivi hapa. Muda gani nimekuja mjomba hapa?
Mjomba.
Eh.
Hapo wewe hujakuja kuniomba chupa nikaitoa kwenye kiti hapa nikakupa ukaondoka.
Ah, mjomba. Chupa gani mjomba ya kuja kukuomba hapa? Mjomba, utoa chupa mjomba?
Ndio.
Ai, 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 ai. Kuna mchezo nitakuwa nimechezewa mjomba hapa.
Kwanza mama unywe dawa.
Hiyo dawa usinywe. Hiyo ndiyo.
Asinywe.
Hiyo sio dawa, ni sumu.
Sumu.
Ndiyo.
Sumu nipe mwenyewe nimtengenezee mama ili mradi anywe.
Hapana, hiyo sikukupa mimi. Kuna mchezo unachezewa. Umepewa hiyo sumu ili mama yako afe, na huo mchezo niliuona toka njiani ninavyokuja.
Kijana,
Naam.
mimi nafikiri wewe ni mgeni kwenye kijiji hiki na unachokifuata huku mimi nishakitambua muda mrefu sana. Kwa sasa basi, naomba kabla sijakufanya chochote, naomba ugeuze urudi ulipotoka.
Nirudi nilipotoka?
Ndiyo.
Nadhani wewe unijui. Haiwezekani mimi nirudi nilipotoka.
Kwa hiyo unakuwa mbishi. Sasa basi, wewe nenda unapotaka kwenda, ile kitakachokutokea wewe utajua wewe na Mungu wako.
Usinitishe, hakuna kitakachonitokea. Nadhani wewe hujanijua mimi ni nani, na ndio maana unanikataza mimi kwenda safari yangu, na haiwezekani kukatisha safari.
Hivi uko ulipotoka ukusikia jina la Suna, Suna kusikia?
Suna ni jina kama majina mengine, siwezi nikatishika kwa jina.
Sasa kwa taarifa yako, mpaka ukiuliza hata kuku watakwambia Suna ni nani.
Kuku? Wewe hujanijua eh? Jaribu, ila nitapambana nayo. Hii vita ni ngumu, ila nitakuwa bega kwa bega wewe na mama yako niweze kuwasaidia. Sawa eh?
Sawa, nimekuelewa. Nahitaji msaada wako ili kuokoa uhai wa mama yangu.
Sawa, usijali, nitawasaidia.
Nahitaji sana msaada wako ili mradi mama yangu apone.
Niambie Chiko.
Mimi kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize tu, usihofu.
Hivi unaweza ukaniambia mamangu anaumwa nini?
Kuumwa kwa mamako au wewe kujua, huu sio wakati wake kwa sasa. Ila wakati utakapofika utajua kwamba mamako anaumwa nini. Sasa hivi inabidi tumhudumie apone, afu ndio utajua.
Mimi nataka nijue mama yangu anachoumwa ili nitoe nguvu kubwa kumsaidia mama yangu apone. Ndio maana kuuliza mama yangu anachoumwa ni nini?
Ni kweli unachoniuliza, lakini huu sio wakati wake kwa sasa hivi. Ukijua itakuwa tatizo kwako, na ndio maana nakwambia subiri, tumhudumie mama yako, atakapopata nafuu basi utajua kila kitu.
Ina maana mama yangu anaumwa nini? Hata huyu Gong'onda kashindwa kuniambia. Mamangu itakuwa anaumwa ugonjwa mkubwa sana. Inabidi nifanye utafiti nijue mamangu anaumwa nini. Muda wote wewe hujalala?
Sijisikii kulala mwanangu, sina usingizi.
Ngoja nimshawishi mama aniambie ukweli juu ya maradhi yanayomsumbua.
Hivi mama,
Kwani kinachokusumbua haswa ni nini?
Mwanangu anataka kujua kinanisumbua kitu gani, ila huu sio wakati wa kujua yeye. Itakapofikia nitamwambia.
Kinachokusumbua haswa mama ni nini?
Mwanangu,
Abe,
usijali, ondoa shaka. Siku ikifika nitakueleza kila kitu kinachonisumbua. Wewe kuwa na amani mwanangu. Mimi nashukuru dawa za Gong'onda zimenisaidia. Wala usijali mwanangu, endelea na mambo yako. Mimi nashukuru.
Mimi nataka kujua kinachokusumbua hasa ni nini ili niongeze juhudi mama yangu upone.
Hivi mwanangu akija kujua kwamba mimi ni mchawi atajisikiaje? Hapana. Alafu sasa akijua kwamba yeye ndo chanzo cha ugonjwa wangu, tamweka kwenye wakati mgumu sana mtoto wangu. Nimwambie mwanangu, chanzo cha ugonjwa wangu mimi ilitakiwa wewe nikutoe sadaka. Atajisikiaje mwanangu? Hapana, bora ninyamaze tu.